Uzima na mwenye enzi. Holy Spirit of the living God, we love you, Jesus. Oh Lord, this morning, Father, we want to come before you, Lord Jesus, for thy goodness and for thy mercy, for thy love and for thy glory. Oh Jesus, we worship you. Rikarabasete rabaziantalabazaya. Sharabakarabazia ndolobozia. Inua tu sauti yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, unaweza Bwana. You are holy, Lord Almighty, even as we start this feeding, even as we start this service, Lord, we exalt you very much, Almighty Father. And we love you, Jesus, in your goodness, Lord. We worship you, Father. Oh, Lord, we thank you that even in the darkest hour, you are still our God. Father, we are not forgetting what you said when it was during the day, that you are the same yesterday, today, tomorrow, and forevermore. That you are mighty King and you are mighty Father and you are wonderful God. In the mighty name of Jesus, we love you, Father. We worship you, Lord. We adore you, God. Oh, we lift our hearts before you, Lord Jesus. And we declare you are mighty. It's all about you, Lord. You gave us life, Lord. You give us free life this morning, Lord. Freely you have given us the grace to live and to see today. You have given us your grace and mercy, Lord, to come in your house to worship you, Lord. Holy Spirit of the living God, we don't take it for granted. For we know that, Lord, it has costed your hand to enable us to stand in this altar today, Jehovah, King of glory, to declare and to sing of thy goodness and to show that you are mighty, you are powerful, you are marvelous, God. Oh, who is like you, Jesus? Come and have your way today. Come and guide us today, Jehovah. As we pray for the church of Jesus Christ in these later days, God, how we pray that, Lord Almighty, you are going to give your servants enough grace to withstand every form of pressure, to withstand every hard situation that is going to come on their way. And we know that, Lord Jesus, you are calling us now repentance. The Bible says it is irrevocable, Jehovah. Oh Lord, we are serving in very trying times, in very tiring moments, Lord. But I want to thank you, Lord, because you told your servant Paul when he prayed that you remove the thorn that was in his flesh, troubling him, Jehovah. You said, no, you're going to not remove the thorn from his body and from his flesh, for you are glorious, for your grace shall be sufficient, O God. Lord Almighty, we know that you are powerful. We know that you are mighty. We know that you are glorious. We know that you are gracious. You know that you do not fail. You know that you do not slumber. We know that you do not sleep. That is why we cling unto you, Lord Jesus. We call unto your name, Almighty Father, decreeing and declaring today that it is you. It's all about you, Jesus, the lifter of our souls, the lifter of men, the comforter of your people. Lord Jesus Almighty, the healer of your people. When we are sick, you heal us, O Jehovah. When we are down, you lift us, King of glory. When we are pushed, you come to our rescue. Today we tell you thank you, thank you, thank you, thank you, Lord Jesus. Among us the nations, among us the people of this world, among us the tribe, and among us the races of the whole world, how we declare and we decree that Almighty Father, hallelujah to the Lord Almighty, hallelujah to the King, you will make a Spirit of the Midianites. But Jehovah, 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 you spoke and you told your servant Jehovah Gideon, oh Jehovah, that Jehovah is a mighty man of valor. And so today we decree and declare you are still mighty. You don't lose any battle. You don't lose, you don't lose, you don't lose. And today, this morning, oh God, our confidence is in you, Jehovah, that you who started good work in us, you shall bring it into accomplishment. How wonderful is your name. How mighty is your name. Heal the sick, Lord, today. Remember them, remember the sick today. Oh Lord, your name is Jehovah Rapha, meaning you are Jehovah healer. There is no infirmity that can come against you. None is that is too highly exalted before you. You can heal any. You can heal any. You can touch. You can touch. I remember your servants who are suffering out of various types of infirmity. Anytime, any form of disease, Lord, we call your name today that you may stretch your mighty hand today and touch them in whatsoever situation they may be. Sharakarabasete. Yes, you are the Lord. We bless your name and we love you. Tunakuabudu Bwana na tunakuinua. Baba, tunaomba neema yako itoshe, tunaomba nguvu zako zitoshe. Tembea pamoja nasi Mungu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Bwana, shuka uaminike miongoni mwetu, kwa sababu wewe ni Bwana. Kuwa mwanzo na mwisho wa ibada ya siku ya leo, tupatie neema ya kutosha Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. We bless you, Jesus, and we love you. Bless men and women. Bless the youth. Bless the children. Father, even as we come to worship you, oh Lord, we beseech you, oh Jesus, that you accept our worship today. Accept our worship today. Accept our worship today. For you are God. For you are God. In Jesus' name. Amen. Thank you, Jesus.
Nimemuona Bwana ameketi enzini, nimemuona Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Oh, nimemuona Bwana ameketi enzini, nimemuona Bwana alivyoinuliwa, nimemuona Bwana ameketi enzini, nimemuona Bwana alivyoinuliwa, nimemuona Bwana ameketi enzini, nimemuona Bwana alivyoinuliwa, nimemuona Bwana ameketi Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Alfa na Omega, wewe ni Mungu Yesu wangu, yote, hakuna Mungu kama wewe. Mwabudu Yesu asubuhi ya leo, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, wewe watenda mambo makuu na mambo ya ajabu katika maisha yetu. Tunakupa sifa, mfalme wa wafalme, tunakuabudu tuki Yesu, chezea Yesu. Oh, atawale, atawale, tumwachie Yesu, atawale. Oh, atawale, atawale, tumwachie Yesu, atawale, atawale. Oh, atawale maishani mwako, mwachie Yesu, atawale, atawale. Mwachie Yesu. Oh, atawale taifani mwetu, mwachie Yesu, atawale, atawale. Oh, come and reign, come and reign, Lord, for the glory is yours. Come and reign, come and reign, for the glory is yours. Oh, come and reign, come and reign, Lord, for the glory is yours. Come and reign, come and reign, come and reign. Oh, come and reign, come and reign, Lord, for the glory is yours. Come and reign. Oh, come and reign, Lord, for the glory is yours. Oh, come and reign, come and reign, Lord, for the glory is yours. Come and reign. Oh. Haya, cheza, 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 chezea Yesu, chezea Yesu.
Ombe Baba, katika jina la Yesu, mbele zako leo tumesimama na tunaomba na tunaamini ya kwamba katika ukuu wako na katika uaminifu wako Bwana utatunenea. Tunaomba Bwana uachilie ufunuo ambao unatosha maisha yetu siku ya leo. Achilia nguvu ambazo zinatosha roho zetu siku ya leo. Utuinue, utufariji, utubariki, utuonye, utuelekeze na utukanye, kwa sababu neno lako linasema hivyo ndivyo makusudi yako Bwana. Tunaomba ya kwamba hata siku ya leo utusaidie kutembea katika njia zako na katika wema wako. Tunakushukuru, tunakupenda kwa kuwa ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. Amen. I thank God kwa sababu siku ya leo pia tumepata nafasi ya kuingia katika neno la Bwana. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu kitu ambacho kinaitwa maombi ya kufunga, prayer and fasting, maombi ya kufunga. Na wakati tunapoongea kuhusu maombi ya kufunga, tunaongea kuhusu maombi ambayo tunaomba kama hatuli chakula na wakati mwingine hatunywi hata maji ama chai. Hiyo tunaomba bila kunywa chochote. Na makusudi ya maombi haya ya kufunga Kusudi yake ni kuwa na deeper spiritual strength, nguvu za hali ya juu za kiroho ndiyo ambayo tunapata wakati tunapoingia katika maombi ya kufunga. Kuna maombi ya kufunga mara tatu, mara tatu ama nne. Kuna normal fasting ambayo unaweza sema ya kwamba nitakula normal fasting ambayo utaweza sema ya kwamba nitakunywa maji peke yake. Hiyo unasema I will only take drinks. Hiyo inamaanisha ya kwamba unaweza kunywa chai kidogo asubuhi, unaweza kunywa maji, hivyo inaitwa normal fasting. Lakini kile ambacho tunasema ni ya kwamba hakutakuwa na any solid food, hakutakuwa na chakula chochote. Kuna fasting ya aina ingine ambayo inaitwa absolute fast. Hii absolute fast ni ile ambayo unasema sitakunywa maji na sitakunywa chai na sitakunywa juice na sitakula chakula. Hii inaitwa absolute fast. Maana yake ni kwamba umejinyima kula na kunywa. Na kama ningetaka kueleza hapo mbele ni ya kwamba kuna tofauti ya fasting and hunger strike, kwa sababu unaweza kataa kula ama ukose kula lakini ukose kuomba, hiyo ni hunger strike. Lakini unapofunga haukuli na haunywi chochote, alafu unakuwa na wakati wa kuomba, that is what we tunataja ya kwamba hiyo inaitwa fasting. Sasa tulikuwa tunaongea kuhusu absolute fast. Maandiko inatuambia Yesu Kristo alienda 40 days and 40 nights juu ya mlima, hakula chochote na hakunywa chochote. Hiyo ilikuwa absolute fast. Maandiko inasema Musa alipanda juu ya mlima siku 40 usiku na mchana. That was also absolute fast. Maana yake ni kwamba hakula kitu na hakunywa kitu chochote. Kuna maombi ingine ya fasting ambayo inaitwa partial fasting. Partial fasting ni maombi ambayo unasema ya kwamba leo nitakula lunch peke yake, sitakula breakfast na sitakula supper, nitakuwa na lunch peke yake. Maana yake ni kwamba umeskip some meals, umeluka meals zingine katika hiyo maombi. Na kuna maombi ingine ya nne ambayo ni ya mwisho inaitwa rotational fasting. Rotational fasting ni kusema ya kwamba nitajifunga leo, kesho sitajifunga, nitajifungua, kesho kutwa nitafunga, kesho kutwa hiyo ingine nitajifungua. Hiyo inamaanisha ya kwamba you skip every alternate day of the week. Inamaanisha ya kwamba wakati huo unaomba siku moja, siku ingine unafungua, siku ingine unafunga. Inaitwa rotational fasting. Na wacha tujiulize, maombi haya ya kufunga mwanzo wake ni wapi? Biblia imejawa na maombi haya ya kufunga, na Biblia inatuambia Waisraeli walipokuwa katika safari kutoka Misri kwenda Kanaani, Mungu aliwaamrisha ya kwamba kuna siku ambazo alitaka wasikule chochote na wasikunywe chochote, kwa sababu kuna uhusiano ambao Mungu alitaka wa hali ya juu sana na wana wa Israeli. Kwa hivyo alikuwa akiwaambia wakati huu, msile na msinywe, nataka kunena na mioyo na roho zenyu. Lakini siku ya leo sitaongea kuhusu in general fasting, lakini nita narrow down kwa kitu ambacho tunaita benefits of fasting, umuhimu ama faida ambayo inatokana na watu wanapofunga. Ninasoma kitabu cha Zakaria sura ya 7, the book of Zechariah chapter 7, kuanzia verse number 1 to verse number 7. Zechariah chapter 7 verse number 1 to verse number 7. I'm going to intermarry that with Matthew chapter 6 verse number 16 to verse number 18, together with the verse chapter 9 verse number 14 to verse number 17. That is the book of Matthew. But our basic ama msingi wa somo hili letu ni Zakaria chapter 7 verse number 1 to verse number 7. Katika jina la Yesu ninasoma kwa Kiswahili. Biblia inasema, ikawa katika mwaka wa 4 Wa mfalme Dario, neno la Bwana lilimjia Zekaria siku ya 4 ya mwezi wa kenda, yani Kisleu. Basi watu wa Betheli walikuwa wamewatuma Sheraza na Regem-Meleki na watu wao ili kuomba fadhili za Bwana na kusema na makuhani wa nyumba ya Bwana wa majeshi na hao manabii ya kwamba, je, yanipasa kulia katika mwezi wa 5 na kujitenga na watu kama nilivyofanya miaka hii mingi iliyopita? Ndipo neno la Bwana wa majeshi likamjia kusema, waambie watu wote wa nchi na hao makuhani ukisema, hapo mlipofunga na kuomboleza katika mwezi wa 5 na mwezi wa 7 katika miaka hiyo 70, miezi ambayo wangefunga. Na maandiko inasema ya kwamba sasa hapa ndipo ambapo nataka tujiulize. Mungu anawauliza, wakati mlipokuwa mnafunga, mnakosa kula na mnakosa kunywa, je, mlifanya kwa ajili yangu? Hiyo inarudisha swali ambalo tunaweza kujiuliza, wakati tunapofunga kula na kunywa, tunafanya kwa ajili ya nani? Is it to the benefit of God or is it to the benefit of our own self? Mungu anawauliza swali lingine, wakati mnapokula na mnapokunywa na mnaposherehekea, do you do it for me? Mnaifanya kwa ajili yangu ama mnaifanya kwa ajili yenu wenyewe? Hapa tunapata mwelekeo wetu wa siku ya leo, na jibu ni ya kwamba when we pray and fast, it is not to the benefit of God, it is to the benefit of our own self. Na hapa ndipo nina sababu tano, niko na benefits tano ambazo tunapata wakati tunapofunga kula na kunywa. Jambo la pili, maandiko inasema ya kwamba kitabu cha Mathayo, wacha tukimbie kitabu cha Mathayo sura ya 6, Matthew chapter 6. Mathayo sura ya 6, nitasoma mstari wa 10 na ngapi? 16 na mpaka mstari wa 18. Maandiko inasema, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjana, maana hujiumbua nyuso zenyu ili waonekane na watu kwa kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini. So Yesu pia anaongea na wanafunzi wake, anawaambia ya kwamba kuna watu ambao walikuwa ni Mafarisayo. Maandiko inasema ya kwamba wao pia walikuwa wanafunga kula na kunywa. Manake ni kwamba they were not eating or drinking anything. Lakini tofauti ni kwamba walipokuwa wanafunga walikuwa wanavaa uso mrefu, if there is anything like that, walikuwa wana uso wao unakujamana, ni kama wanatangazia ulimwengu ya kwamba can't you see that I am fasting? Na ndiposa ninaenda, si kunawa macho, si kujipaka mafuta, uso wangu umeparara. Kwa nini uso wako umeparara? Wakiulizwa, umeparara kwa sababu ninafunga, sikuli chochote. Lakini Yesu akapointi kidole kwao, akawaambia wanafunzi wake, mnapofunga msiwe kama Wafarisayo wanafiki ambao hukujamanisha nyuso zao ili waonekane wanafunga. And Jesus gave a direction ya wakati tunapofunga. Maandiko inasema ya kwamba unapofunga, osha uso wako, jipake mafuta, ingia katika nyumba yako ya siri. Na maandiko inasema maana Mungu anayeona katika ndani ya siri zetu atajibu katika uwazi wetu. Leo nataka nikwambie ya kwamba wakati tunapofunga, hatufungi ili tuonyeshe watu, hatufungi ili tutishe watu. Kuna watu wanatisha watu. Don't you know that I fasted for 40 days? That is a statement watu wanaweka, and they walk at an angle. Kuna angle ingine wanatembea nayo. Wanapoulizwa wanasema, haujui ya kwamba mimi nimefunga siku 40. Wacha nikwambie, Biblia inasema ya kwamba usiende ukitangaza ya Soma pale nikiendelea nikimalizia. But I want to say that kutokula na kunywa wakati wa kufunga, it's an act of worship that is good for our souls. Verse number 14 to verse number 17, the Bible says, wakati ule wanafunzi wake Yohana wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Listen to that question. Sikiza hiyo swali. Wanafunzi wake Yohana wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo? How comes walijiingisha kwa Mafarisayo? Twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi. Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotatuka huzidi. Wala watu hawatii divai mpya katika virimba vikuukuu, na kama wakitia vile virimba hupasuka, divai ikamwagika na virimba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika virimba vipya, vikahifadhika vyote. Yesu pia anakutana na watu aina nyingine hapa, na watu pia they were disciples, walikuwa wanafunzi, lakini sasa hawa walikuwa wanafunzi wa Yohana, so wanaenda kwa Yesu. Yesu pia alikuwa na wanafunzi, wakamuuliza, kwa nini sisi wanafunzi wa Yohana? Unaona, hiyo inaitwa the spirit of pride, hiyo ni kiburi. Kwa nini sisi tunafunga na pamoja na Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hawafungi? Another thing we get there is the spirit of jealousy. Kwa sababu mtu ambaye anafunga hajishughulishi ni nani alifunga ama ni nani hakufunga. Kwa nini unataka kujiinua mbele za watu ya kwamba wewe ulifunga? Kwa nini unauliza wengine kama walifunga ama hawakufunga? That one you miss the blessings of God. And that is why 1,001 people will fast and pray seeking the face of God, but they will not see that face because of two evil spirits that is directing their lives: the spirit of pride and the spirit of jealousy. Let me tell you today openly ya kwamba walio na kiburi hawataona ufalme wa mbinguni, walio na wivu hawataona ufalme wa mbinguni. How I pray to the Lord God of heaven atusaidie ya kwamba tuvunje kiburi chetu, chuki ikae mbali na sisi, and then we go before the face of God. Na maandiko inasema ya kwamba wanaojiinua yeye anawashusha chini, lakini wale walio wanyenyekevu wa moyo, he gives grace to the humble. So Yesu anatuongelesha kwa hali ya juu sana, anatuambia ya kwamba when you pray and when you fast, it is not a time and a duration of show off. It is not a time to go and announce to the whole village that you are fasting. Unakumbuka Yesu siku ingine aliwakemea hawa walimu wa sheria of hypocrisy, and the spirit of hypocrisy have no room in the kingdom of God. How I pray today in Jesus' name that the seed of hypocrisy shall not be found in the church of Jesus Christ. Benefit number one of fasting. When we fast and pray, it is a time of soul cleansing, ya kwamba tunasafisha mioyo yetu. Hiyo ni kusema ya kwamba tunataka kuwa na kitu tunaita spiritual connection. And for you to have a spiritual connection with God, lazima moyo wako uwe msafi. Unatoa dhambi zote, kiburi chote unaweka kando. And that is why mwimbaji wa wimbo aliimba na kusema ya kwamba niumbie moyo safi, niumbie moyo mweupe, moyo wa kunyenyekea na kubondeka wapi? Mbele zake Bwana. So it is a time of soul Of soul cleansing. Na hapo ndipo Biblia imetuambia katika kitabu cha Mathayo sura ya 9 ya kwamba hauwezi weka divai mpya katika virimba mzee. Kwa hivyo what you do is you remove the old man in you and you put on the new man. Then God is going to pour new wine in you for spiritual connection. When we soul search ourselves, we are empowered to live for Christ in a new way. Tunakuwa na nguvu sasa za kukutana na Yesu kwa njia mpya. Kwa hivyo jambo la kwanza tumesema, wakati tunapofunga na kunywa ni wakati wa kufanya nini? Soul cleansing. Soul cleansing. Tunatakaza mioyo yetu. Sweep over my soul, sweep over my soul, sweet spirit. You see, mwimbaji anasema, sweet spirit, sweep over my soul, cleanse me. You cannot meet God when you have no clean soul. So wakati unapofunga, what are you doing? You are cleansing your soul. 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 Unatakasa moyo wako. Unaambia Bwana, it is no longer I that liveth, but you live in me. Number two reason or a benefit of fasting. Number two, it is we have a new desire for God. Tamaa mpya inaumbika ndani yetu ya kwamba we need you God more. And therefore what we say, when we fast, we acknowledge that we need God to live. Hatuwezi ishi bila Bwana. So when we pray and fast, ni ya kwamba tunaambia Bwana, I know this world is not my home. You remember that song? This world is not my home. I'm just in passing through. You see, mtu anapofunga anaambia mwili wake, oh no, I want a desire for God to be built in me. Kwa hivyo unaambia mwili, kaa hapa, kaa hapa. Na watu wa Hebrew wakaimba na lugha yao, wakasemaje? Mwili
Mwĩrĩ na kwenda kwaguo nĩgatigwo gũkũ thĩ, tigiti wa matu-inĩ nĩ thakame ya Jesũ, nĩndĩraigua mũgambo wa arĩa mathire tene, na ndingĩciria ũhoro wa mũciĩ ũrĩ thĩ.
Good. So our desire for God is being rekindled in us. Na tunaambia Bwana, now God, because we want to live with you in heaven, maana tunataka kuishi na wewe huko juu mbinguni. Bwana, tunaambia mwili huu, what Paul said, Paulo alisema ya kwamba kile ambacho ninafanya every morning, ninausulubisha mwili wangu. I crucify my body. Every morning I crucify this body. Na kumwambia Bwana, sio mimi ninaishi, bali ni wewe unaishi. So what it does, it quenches the new desire. Sasa tunakuwa na kiu mpya kwa ajili ya Bwana. Number 3, when we pray and fast, we have a new sensitivity for God's voice. Renewed sensitivity. Inamaanisha ya kwamba masikio yetu imewekwa to another level, ya kwamba sasa itakuwa inasikia sauti ya Bwana. You know what? Wakati mtu amekula na ameshiba, wakati mwingine anasikiliza mwili wake, wakati mwingine anasikiliza watu. Lakini when we pray and fast, our ears, spiritual ears, are so sensitive to listen to God. And that is why wakati mwingine when we are fasting, we go into a mountain, we go into a prayer center. Tunaenda katika prayer center. Wengine tunaenda Katoloni, wengine tunaenda Nakuru, wengine tunaenda wapi, wengine You. I want my ears to listen to you. Nataka masikio yangu ya kusikilize. So sensitivity of God's voice. Unajua katika Biblia kuna mtu alikuwa anaitwa Ana. Ana wa Fanuel aliishi katika nyumba ya Bwana akifunga na kuomba, na hapo ndipo sensitivity ilikuja katika masikio yake. Akasikia Mungu vile anasema, na Mungu akamwambia ya kwamba sasa regularly as you fast, the desire of God consumes you and therefore you can listen to the word of God. Na hapo ndipo Bwana akanena akamwambia, katika siku zako za uzeeni you will get a child. Meaning what? We are sensitive to the voice of God. Number 4 is that there is a new satisfaction, ya kwamba tunashibishwa upya. Now, wakati huu hatushibishwi upya na chakula cha kimwili, tunashibishwa na chakula cha kiroho. Do you remember what Jesus told the disciples? Yesu ametuma wanafunzi wake waende katika mtaa, waende wakanunue chakula. Waliponunua chakula, waliporudi wakamwambia Master, mwalimu, chakula kiko hapa, kula. Maandiko inasema Yesu akawaambia, I'm not eating. Wakauliza, je, kuna mtu mwingine ambaye amemletea chakula wakati tulipoondoka? Yesu akajua hilo swali, akawaambia, I have food to eat that you know nothing about. Niko na chakula kingine, chakula ambacho nyinyi hakijui. Akawaambia, which is the food? My food is to do the will of that sent me. Na kwa hivyo hata wakati alikuwa na njaa, njaa yake ikapotea mbali wakati alipoona mama Msamaria. Alipomhubiria akaanza kushibishwa ndani ya moyo wake, akaanza kushiba. Maana yake ni nini? When you fast you get new satisfaction, na Mungu mwenye enzi anakushughulikia. The last one, number 5, I have many, I will speak about the last one, is that we have authority over demonic strongholds. Tuko na mamlaka juu ya nini? Ya falme za giza. What this means is that siku moja, I wish I could have time to read the book of Matthew. Yesu ameenda juu ya mlima kuomba na wanafunzi wake. They were three and Jesus fourth one. They were three, they were Peter, James and John na Yesu. When they went to the mountain to pray, when they came down, mtu akamletea mtu ambaye alikuwa na convulsion, alikuwa na pepo inamwingilia. So huyu mtu akamwambia Yesu, tafadhali mwalimu, nakuomba ombea hii pepo itoke. Nimeletea wanafunzi wako. We are not told for how long they were in the mountain, but nimewaletea wanafunzi wako wamuombee, lakini wameshindwa. Yesu akakemea pepo, ikafanya nini? Ikaenda. Wakati pepo ilipoenda, maandiko inasema ya kwamba wakati pepo ilipoenda, wanafunzi wake wakamuuliza, kwa nini? Why? Kwa nini sisi tulijaribu kukemea hii pepo na ikakataa? Yesu aliwaambia namna gani? Yesu akawaambia, pepo zingine hazitoki ila kwa kufunga na kuomba. This is telling us wakati tunapofunga na kuomba, we are getting higher spiritual authority or higher spiritual power. Tunapata na mamlaka iliyo juu ya mamlaka zote ya kupingana na falme za giza. We get more spiritual authority. Ndugu zangu na dada yangu, my friends and my brothers in Christ, how I pray that God, who is full of mercy, is going to help us to develop that hunger for prayer and fasting. To develop, may God bring it unto us. We don't, hatufungi wakati hatuna chakula. Tunafunga hata wakati chakula kiko mingi. Hatufungi kwa sababu tumepatana na shida. Tunafunga hata wakati tuko na furaha. Lakini I pray, the Bible says in the book of Matthew, blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. So leo pia tunaomba That we hunger and thirst to touch the face of God and the heart of God. Oh, let me finish by this quote. One of the Bible fathers or the church fathers said, prayer is the highest gear in a Christian life, but fasting is the overdrive gear. Prayer is the highest gear in Christian life, but fasting is the overdrive gear. Yale ambayo yameshindikana na maombi haya mengine yote. You prayed for 4 hours, nothing happened. You prayed for every morning, every midnight you pray. It did not happen. The Bible is telling us, now engage. Kuna gia katika gari inaitwa overdrive gear. Hiyo inararua milima yote na matope yote, inaitwa overdrive. So fasting is that overdrive. You can walk over them. Nataka kuomba. Ombi langu is that God is going to touch our souls and our spirits. In these times, katika nyakati hizi ambazo church is being prepared for renewal and for revival. For renewal and for revival. Because a great revival is hitting the world. And kile ambacho kinafanyika, Yesu anatoa every unnecessary chaff, every unnecessary dirt from the church. But I pray that our desire and our intimacy for God is going to increase. This can only happen when we surrender our lives to Jesus Christ. When we want to tell God more about Jesus would I have? More about Jesus would I know? So today, ombi langu ni kwamba tutaingia katika a new relationship with God. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, dear Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, the Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching in. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu, mfalme mwenye nguvu, Bwana mwenye uwezo. Wewe ambaye ulinena na wanafunzi wako na ukanena na Waisraeli wakiwa katika nchi ya Babiloni, that when they fasted, it was not for your sake, but for their own sake. When they also will eat, they did not eat for your sake, they ate for their own sake. Teach us this deeper understanding and a deeper revelation that when we fast, it is for our own good, not for your good. Jesus, I pray today that, Lord, you help this thirst and hunger be developed in each and every believer, that we may know and understand that you are highly exalted. Blessed be thy holy name.